Na Zawadi Mauya. Kwanza ni apologize kwa kuchelewa kidogo, lakini pia ni kuwashukuru ndugu zangu, tumekuwa pamoja mwanzo wa season mpaka mwisho wa season. Tumekuwa pamoja katika kurekebishana, kukosoana, kusifiana. Tunashukuru sana. Neno kubwa ambalo mimi personally naweza nikawapa waandishi ni shukrani za dhati kabisa. I give all credits kwa houses zote, tunashukuru sana, lakini shukrani kubwa zaidi ni kwa ajili ya kushow up kwenye event yetu ya leo. Hapa tuna mwenyekiti wa Mwamnyeto Foundation anaitwa Salim Isa. Kulia kwangu ni brand manager wa Mwamnyeto Foundation anaitwa Herman Masepa. Gift Mauya kila mtu anamfahamu. Kikubwa ni introduction ya Mwamnyeto Foundation yenyewe, lakini ningefurahi zaidi ama kutokana na umuhimu wa event yenyewe angeiongelea muhusika. Mwamnyeto Foundation shortly ni taasisi ambayo wachezaji wenyewe walikaa wakakubaliana, wakawa co-partners wa kuanzisha taasisi ya Mwamnyeto Foundation. Walikubaliana jina liende kwa Mwamnyeto, lakini haimaanishi kwamba ni ya Mwamnyeto peke yake. 100% ni yao wawili. Sasa naomba nimkaribishe Gift Mauya kwa ajili ya angalau aielezee vizuri, lakini nilikuwa nataka zaidi kuhusiana na taasisi yenyewe tuiongelee zaidi kupitia maswali. Maswali ambayo najua yatakuwepo baina yenu. Kwa bahati mbaya kidogo tumepata udhuru ya mwenzetu Bakari, yeye ruhusa yake ya kuja hapa kutoka kwenye kambi ya national team imekataliwa. Kwa hiyo kutokana na program za mazoezi ameshindwa kutujoin, ila iko akijaribu ratiba yoyote tunaendelea na ratiba kama tulivyoipanga. So I would really welcome Gift Mauya aje aendelee na introduction ya kampuni yenyewe na maelezo zaidi ya taasisi yenyewe na maelezo zaidi ya taasisi yenyewe. Karibu.
Asante. Fanya kazi. Habari za mchana jamani. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kama jana ambavyo niliwakaribisha. Lakini pia niwashukuru tena kwa leo kwa kufika. Niwashukuru sana. Kikubwa kama ambavyo wamesema meneja, jana tumepata maswali mengi, simu nyingi sana zikitaka kujua nini ambacho tunakwenda kukizungumza au kukitambulisha, lakini ilikuwa ni surprise, huwezi kumwambia kila mtu kwamba nini ambacho unakuja kukifanya. Sisi tulijaribu kukiweka secret kidogo maana mngekuwa mna maswali mengi, najua yako mengi, lakini yangekuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo kuweka shortly, tusifanye kitu kikubwa sana na maswali yakawa mengi sana, tukasema kiwe surprise, maswali yatokane hapa hapa kipindi ambacho tutakuwa tume introduce. Kama ambavyo amezungumza meneja, kikubwa ni kuintroduce kituo chetu ambacho tulikianzisha, nadhani ilikuwa ni mwezi wa 12 kama sio wa 11 mwaka jana. Of course ni Mwamnyeto Foundation ambayo ipo chini ya sisi wachezaji wawili. Mahali au namna The way ambavyo tulijaribu kukaa na kujaribu kuformulate hichi kitu, ningekiweka kidogo, maana ni njia pana kidogo, lakini nitaifupisha kwa namna yake. Ilikuwa jambo la muda mrefu ambalo tulilifikiria, lakini kutokana na majukumu ambayo tulikuwepo nayo yalikuwa yanatubana namna ya kuweza kukiintroduce au kukiendeleza. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo walijaribu kutuendelea kutuweka na kutusimamia katika namna tusijaribu kuyumba katika kukiendeleza hichi kitu na kuendelea kutupa misimamo ya kuendelea kusimama, tusijaribu kuyumba namna ya kuweza kukisahau, labda kukiacha, tubaki na mawazo yale yale ya kuendelea kukiendeleza. Ilikuwa kwa namna yake inaweza kawa ni ngumu kidogo namna ya kukiintroduce au namna ya kukianzisha, lakini tunawashukuru wenzetu wa mazingira ambayo tunaishi, maana foundation yenyewe ipo katika mahali ambapo sisi wenyewe tunaishi, tofauti na makazi ambayo tunakuwa katika kazi zetu. Kwa hiyo ni mazingira ambayo tunaishi nyumbani. Tunashukuru wakazi mahali ambapo tunaishi Mwananyamala, walitupokea kwa namna yake, kwa namna moja au mbili, walitupa ushirikiano wa kutosha kwenye kutusapoti namna ya kuweza kukiweka katika standard ambayo inatakiwa. Lengo kubwa la kuanzisha foundation hii kwanza ilikuwa ni kusaidia watu wenye uhitaji au watoto wenye uhitaji au jamii yenye uhitaji. Lakini pia sisi ni vijana ambao tupo katika karia ya football. Kwa hiyo tukaona tusiiweke katika nyanja moja tu peke yake ya kwenye kusaidia watu wenye uhitaji. Tukaona ni bora tukaendana na sambamba na kile kitu ambacho sisi tupo katika tasnia ya michezo. Kwa hiyo tumeformulate vitu viwili ambavyo tunadili navyo kwa pamoja. Tunadili na kituo cha kusaidia watu wenye uhitaji, lakini pia na kusapoti vijana wenzetu ambao bado hawajapata nafasi ya kufika mahali ambapo sisi wawili tumefika. Kwa hiyo tuna kituo chetu ambacho kinadili na mambo ya michezo, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, uitikio wake sio mbaya sana kwenye hili jambo ambalo ni la kimichezo, limeitika vizuri na tuna strong timu ambayo tuko nayo pale na vijana ambao kiukweli baada ya kusikia tunahitaji kufanya kitu fulani na wao wakaitikia ule mwitiko, kwa hiyo tumepata support nzuri. Lakini pia halikuwa lengo kubwa sana hili, lengo kubwa kama ambavyo nimesema la mwanzo, kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunakihitaji ni kurudisha zile fadhila ambazo sisi tulikaa nazo tukiwa tuko mtaani, namna ambavyo tulikuwa tunaona jamii husika ambazo zipo huko zinavyopata kidogo angalau changamoto za hapa na pale, ukizingatia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu huko. Kwa hiyo tukaona na sisi kama vijana wakereketwa kwenye jamii zetu tujaribu kudili nazo kwa namna moja au mbili, kwa kile kitu ambacho na sisi pia mahali tulipo, ili tuweze kugawana nao. Kwa hiyo tunashukuru kuna baadhi ya wenzetu wengine ambao wamekianzisha, nadhani ni kina Samata na Alikiba, wao
Samagol,
wanafanya
Samakiba.
wao ni Samakiba Foundation ambao na wao wanadili na mambo haya, lakini utofauti tu wa wao na sisi, wao wanafanya kitu kwa msimu, Lakini sisi hatupo kwa sababu ya kufanya kwa msimu. Sisi ni foundation ambayo imesimama, ipo kila wakati. Sasa nisichukue time kubwa sana kwenye hili, lakini kama ambavyo nimesema, lengo kubwa tunataka turudishe vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alitujalia mahali ambapo na sisi tumefika, angalau kwa kile kidogo ambacho tutakuwepo nacho, basi tushirikiane na wenzetu ambao wenye uhitaji. Kuna namna nyingi hapa kwenye uhitaji. Kuna hapa, naomba meneja yangu ulifafanue vizuri. Nadhani utakuwa alafu mimi nitafuata ile la pili.
Kama alivyoanza kuielezea lengo kuu la kituo ama taasisi, simply giving back to the society. Kwa hiyo kuna programs ambazo tumeziandaa. Programs hizi zinakwenda moja kwa moja kwenye kuisaidia jamii. Kwa mfano, mwaka huu tuna program za kwenda kutembelea vituo vya watoto yatima na watoto wenye uhitaji. Mwaka huu huu tuna program za kwenda kutembelea vituo vya watoto njiti wale, kama tulivyosema Samakiba mwaka huu wamekuja na hiyo kwenda kusaidia taasisi zinazowasaidia watoto njiti. Kwa hiyo na sisi pia kwenye programu yetu tunakwenda kufanya kitu kama hicho. Lakini kuna wamama wajawazito tunakwenda kutouch jamii katika lengo la kuwaunga ama kuwashika mkono wamama wajawazito. There's a very big trouble ambayo wao wanapata along ile miezi 9. Kuna wengine ambao hawawezi kufanya mahitaji yao kabisa na wana ujauzito. Kwa hiyo tunaenda kuwatembelea mahitaji yao kwa maana ya dawa, kwa maana ya matumizi ya nyumbani na misaada midogo midogo. So those are the few programs ambazo mwaka huu tumeziandaa, ila kikubwa katika platform ya soka ambayo hao wanatoka katika ile mikoa ambayo tutakuwa tunakwenda kuvisit, tutakuwa na ratiba pia ya kucheza mechi. Kumbuka hiki kituo kina football team pia. Hii football team content yake ni hiyo hiyo, watoto wenye uhitaji. Kwenye hii football team hakuna yule mtoto ambaye sio labda yuko kwenye academy anakuja, hapana. Ni wale ambao wako mtaani, wana uwezo, wana vipaji, lakini kujinunulia viatu hawawezi, vifaa hawana, hawana hata sehemu ya kula, na ndio maana tuna kituo pale collectively, wale watoto wako pale, wanakula pale, wanalala pale, tunawasaidia kwa mtindo huo. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga ndiyo priority ya kuanza nayo, kwa maana Gift yeye ni mzaliwa na amekulia Morogoro. Bakari yeye ni mzaliwa na amekulia Tanga. Kwa hiyo priority ya mikoa itakuwa Tanga na Morogoro. So we will start with Morogoro na tutamalizia Tanga. Tarehe 1 Julai ndo tarehe ambayo tumeipanga kwa ajili ya kuanza kampeni yenyewe. So tarehe 1 Julai tutaanza na Morogoro, then the next weekend ambayo itakuwa tarehe 8 Julai tutaenda kumalizia Tanga. Tutafanya organization vizuri, kufanya kazi na nyie. Kwa hiyo tutahitaji sana support yenu huko upande wa Morogoro, tutahitaji pia support yenu upande wa Tanga. Tuta establish utaratibu, lakini we would wish to facilitate waandishi 100%. Waandishi watoke hapa 100% wawe na sisi, kwa maana ya malazi, kwa maana ya kwa sababu usafiri kwenda na kurudi, tutaandaa utaratibu mzuri na we promise kwamba tutauweka katika mazingira tu mazuri, tutawasiliana vizuri. Na Pia kuna program nimeisahau ya kushirikiana na taasisi tofauti tofauti. Kwa mfano, ishu ya wamama wajawazito, ishu ya watoto njiti, lazima tushirikiane na taasisi za kiafya kwa ajili ya kufanya hizo programs ambazo sisi tunazo. Yeah.
Nashukuru meneja. Kama ambavyo amejaribu kuliweka sawa meneja wangu hapa kwenye issue ya ambayo ameizungumzia. Kikubwa ambacho naweza nika insist kwenu, naamini sisi ni vijana ambao tupo katika tasnia ya kimchezo. Kwa hiyo mnatusaidia kwa namna moja au mbili kututoa hapa tulipo, kutusogeza au kutumaintain pale katika ile nafasi ambayo tulipo. Kwa hiyo nawaomba sana tena sana, maana jana nimepata baadhi ya maswali mengi na simu nyingi ya namna ya kuzungumza kwenye hili jambo. Nadhani tumezungumza vizuri kabisa juu ya Mwamnyeto Foundation. Sasa nawaomba tena kwa mara nyingine, ili nataka niwekee msisitizo kidogo. Nawaomba tena kwa mara nyingine, ishu kubwa ambayo tumekuja kuizungumzia ni Mwamnyeto Foundation.
Tuwape uhuru, tuwape uhuru.
No. Tuzungumze Mwamnyeto Foundation. Isiwe tena baadaye unapita kwenye mitandao utakuta tena kuna vitu vingine. Nawaomba sana kwenye hii. Kwa kweli mtakuwa mmetusaidia sana, mkifanya hivi mtakuwa mmetusaidia.
Mr. Ibezi mpaka kwenye maswali yao wanauliza pia.
Na ndio maana nimesema vizuri kabisa tunazungumzia Mwamnyeto Foundation. Kwa hiyo naamini wao ni watu ambao wapo standard, watakuwa wamelielewa hili na mambo yatakwenda vizuri. Naona kama kuna mambo mengine basi. Nimalizie jambo moja kabla sijanena. Naomba nikazie hapa kwenye mkazo wa namna ambavyo tumeandaa hizi tamasha mbili ambazo tutazifanya kwenye mikoa hii miwili. Naomba hapa niweke vizuri. Sisi ni vijana ambao tumetoka kwenye mikoa miwili tofauti, lakini tumekutana kwenye kazi. Sasa tusije tukanukuliwa vibaya na mikoa mingine au sehemu nyingine. Kwa nini hili jambo linakwenda kufanyika huko na isiwe huku na nini na nini? Kwa nini jambo hili hao wamelivumbulia hapa Dar es Salaam? Kwa nini lisifanyike hapa Dar es Salaam? Kama ambavyo amesema meneja hapa, tumeamua kuanza na mikoa hii miwili ambapo sisi tumetoka. Na kwa sababu ni mara ya kwanza, naomba msitunukuu vibaya. Tuna nia njema kabisa na sehemu nyingine, lakini tumetoa vipaumbele kutokana na sehemu hizo ambazo sisi tumekulia na tumetoka naamini tulikopo nao kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tunahitaji ule uvumilivu wao au zile changamoto zao ambazo tulikuwa tunaziona, basi tunaomba tukazianzie huko, then baadaye tutapanga program nzuri kwa kipindi kingine ili kuweza kufika katika sehemu nyingine tofauti. Najua tutapata maswali mengi, kwa nini hii habari ya mkuianzisha huko sehemu ambako mmetoka na nini na nini? Lakini kama ambavyo nimesema, sisi ni vijana wawili ambao tumekutana kwenye mazingira ya kazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hichi kitu tukakiweke sehemu fulani au tukakiweke sehemu fulani. Inawezekana kwa baadaye, kwa sababu hili ni jambo endelevu, ni jambo la kimaendeleo. Yawezekana baadaye ikatafutiwa sehemu maalumu ya kusema kwamba hapa ndipo patakapo kuwepo hichi au hichi au huku kutakuwepo hivi kutakuwepo hivi. Lakini kwa sasa tumejaribu kuchagua hapa na programu zake zitaendelea kuwepo hapa.